Wewe pamoja na hali yako huenda ukaja ukapata madhara kwa sababu ya hii familia ambayo haijapata nini? Matunzo. Lakini kumbe ungelilivaa jambo, jambo lingelikuwa ni zuri na wewe ungepata manufaa hapo hapo. Unaona Mwenyezi Mungu anavyotaka tuwe. Jamani, nimemuona Rabbul Izza hapa. Lakini sisi kwa dunia ya sasa nazungumza. Nikisema sisi ninazungumza simaanishi sisi kwa vipi, namaanisha dunia ya sasa. Dunia ya sasa ndugu zangu, kila mtu na lake. Dunia na lake. Wallahi siku moja alikuja mama mmoja, nataka nije darasani, natoka darasani, yule mama analia, ni mjane yule analia. Na bahati nzuri hata kaka Ngwada, Haji Ngwada yuko. Haji Ngwada, ulifika Chang'ombe ukufika? Naam? Chang'ombe ulifika ukufika? Uliwaona wajane hukuwaona? Aliwaona. Basi analia yule. Anasema, mwalimu, nakuomba walau cha kufuturu tu cha leo, angalau nipate hata kokwe ngapi za tende mimi nikiwa na katibu wangu pale. Basi nikaambia hebu tufanye utaratibu. Tukafanya utaratibu, yule mama ndo akawa ametoka. Shekhe, kuna watu wana hali ngumu dunia hii, na huko mahakamani mkienda, huko mahabusu mkienda, kuna watu wana hali ngumu. Ni kweli si kweli? Sasa wezesha kile utakachowezeshwa, jikune mkono wako utakapofika, hutakuwa na lawama tena. Tukiishi hivi anavyotaka Mungu, wallahi tutakuwa ni watu wema. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri, akatufufue pamoja na Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo kipengele cha pili ni hicho, walladhina, na wale ambao yabtaghuna, na wale ambao yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum. Tena angalia, ma mtu ukikosa kitu ni hatari sana. Ma yatumika kwa vitu visivyo na akili eh? Ma si, kuna alladhi na ma eh? Ma inatumika kwa vitu visivyokuwa na akili. Alladhi inatumika kwa vitu vilivyo na. Angalia yule anayemilikiwa kaletewa ma, mimma malakat, sio minalladhina malakat aymanukum, la, mimma malakat aymanukum. Tumuombe Mungu atufungulie riziki inshallah. Saidina Ali siku moja alikasirika, ile alizungumza kwa hasira, lakini lau kana alfaqru rajulan laqataltuhu. Siku moja alikasirika Saidina Ali radhiallahu anhu, asema lau angalikuwa ufukara ni mtu basi ningemfanyaje? Ningalimuua. Sasa hivi utakuta mtu akiwa na pesa bwana, mtu unaweza ukasukuma toroli kutoka hapa mpaka Chang'ombe. Nataja Chang'ombe kwa sababu ni nyumbani kwetu. Kutoka hapa kwa Chang'ombe au Chaduru au wapi, anakuletea mizigo. Alafu ukifikisha ile mizigo anakuambia basi inshallah baadaye tutaonana eh? Yaani wewe unatakiwa akupe ili angalau upeleke futari nyumbani. Kwanza toroli lenyewe umelisukuma ukiwa na saumu mfano, hali ni ngumu, au kama sio huna saumu, hujanywa chai, hujala chakula. Kama ni ujenzi umemjengea nyumba yake, kama ni mtaro umemchimbia, alafu unataraji hivi sasa upewe ili upeleke nyumbani familia ikastirike, alafu anakwambia vipi bwana? Sasa na wewe huna la kusema, basi tutaonana baadaye baadaye kidogo eh? Jioni jioni, jioni jioni hivi. Jioni jioni. Au unasemaje? Sasa na wewe unaona kwa sababu ukimkera kesho anaweza asikupe kazi, basi inshallah eh? Namna hiyo. Unaanza kutafuta utaratibu mwingine, namna gani nipate riski. Ukitaraji kazi ulioifanya hulipi, alafu unakopwa. Hapo unakuwa baadaye. Na wakati huo unasema hivyo, yule tajiri ana pesa wapi? Mfukoni. Mwenyezi Mungu atustiri inshallah. Jamani, mwe mnaitikia amina ndugu zangu. Maanake Ramadhani hii dua zetu makubuli eh? Mimma malakati aymanukum fakatibuhum, andikishaneni nao, in alimtum fihim khaira, mkijua kwao kheri au uaminifu. Wa atuhum mimma lillah alladhi atakum. Hapo kuna maelezo ya pande mbili kati ya wafasiri, kati ya kina Saidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma na wengine. Wa atuhum, tuanze na grupu la wale wengine alafu tumalizie na wengine. Ibn Abbas yeye anasema hapo kwa tajwa taratibu zote za mtu mwenye pesa, hahusishwi sayidi peke yake. Ibn Abbas lakini hapo hahusishwi sayidi peke yake, anahusishwa aghnia. Hapo wanahusishwa aghnia, matajiri wote, kwamba kwa sababu katika wanaohusika kupewa zaka ni wale mukatabu Katika wanaohusika, hiyo ni Ibn Abbas lakini asema katika wanaohusika kupewa zaka ni mukatabuna wale walioandikishana na bwana zao kujikomboa, sio? Si wanahusika kupewa, si katika wale sinfi zile ngapi zile 7 8 8, kwamba anahusika. Kwa hiyo anasema hapa wanahusika ni aghnia, nyinyi matajiri, wa atuhum, sio? Wapeni hao mukatabuna, sawa? Wapeni hao mukatabuna lile fungu lao la hisa ya zaka Wapeni wao mimali la, wapeni mali za nani? Za Mwenyezi Mungu. Tena sio atuhu mala mimali la, kwa sababu chatolewa ni baadhi Wapeni wao mali ya Mwenyezi Mungu, alladhi atakum, mali ya Mungu ambaye Mungu kafanyaje? Kakupeni. Hivyo uelewa kwamba ukiwa nacho si chako, ni cha nani? Ni cha Rabbul Izza. Huyu ni Ibn Abbas anafasiri. Wengine huku kina Abdullah ibn Mas'udi na wengine wanasema tunarudi kwa kule kule. Sasa ikiwa kwa mara ya kwanza ile kwamba ikiwa ni zaka, maana yake amri itakuwa ni ilzamu wa ujubi. Sasa ni ya ujubi, ni ya wajibu, kwa sababu si zaka hiyo. Wengine wakasema ni wale masayidi, wale ambao wanaishi na watumwa kwamba hapa waatuhum min malillah, wapeni hao mlioandikishana nao mali za Mwenyezi Mungu, alladhi atakum, alizokupendi, kwa maana kwa kuwapunguzeni au kuwafutia ile mali mlioandikiana nao. Kwa mfano kama mmeandikishana milioni 1, wapunguzieni, sivyo Watoleeni kitu. Kama ni milioni basi sema inshallah kama tumeandikishana milioni basi wewe lete 500,000. Inafanya nini? Sasa ukimwambia lete 500,000 ni sawa sawa na umempa yule, sio? Baadhi wakawa wamefasiri namna hiyo. Sasa hapa ni nini kinachozungumzwa? Kinachozungumzwa ni kujali heshima ya mtu mwingine, kujali hadhi ya mtu mwingine. Basi kipengele kingine, kipengele hatari sana cha unyanyasaji ni kipengele cha Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa na watumwa wa kike, alikuwa anawapeleka kwa lazima na kuwapiga wakazini ili apewe pesa na wale wanaozini watumwa wake. Angalia huyu mtu alivyokuwa na matatizo makubwa. Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, huyu mfitini wa Nabii Muhammad, huyu bwana, ani Mungu anakutanisha mambo bwana. Huyu bwana alikuwa ni mkubwa katika ukoo. Alikuwa ni Mkhazraji au si Mkhazraji? Sheikh, ilikuwa Mkhazraji nadhani. Basi yule alikuwa ni mkubwa na aliandaliwa siku ya kuvikwa taji la ukubwa na ukoo wake, yani na kabila lake. Aliandaliwa kukasukwa taji lililowekwa na zile taratibu zake zile za vitu vitu vya kumeremeta huko, kwamba kumeandaliwa taji. Sasa siku ambapo ndio huyo bwana anataka kusimikwa, na ndio siku Nabii Muhammadi anahajiri, anaenda wapi? Madina. Watu wote wale Khazraji, watu wote wale na Ausi wote wakamkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi lile lilimuuma sana. Huyu amesababisha mimi nikaacha kupata nini? Ukubwa. Na hapa duniani tusitake ukubwa. Na washaurini hivyo, tusitake ukubwa hapa duniani, tutake ukubwa mbele ya Rabbul Izza. Mnanielewa ndugu zangu? Ukubwa Mwenyezi Mungu ndo atupe sisi, tusiutake ukubwa. Basi yule bwana, taratibu zilizofuatia, akaona sasa tendwa ni nini? Tendwa nitengeneze cabinet.
Akatengeneza kabineti nzuri tu, ndio innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minhum. Akatengeneza kabineti. Kabineti hiyo ni ya kudhihirisha Uislamu wao, lakini kumbe katika mioyo yao wameficha nini? Kufri. Kwamba sisi kwa mujibu alivyokuja na nguvu huyu bwana, sisi huyu hatumuwezi. Sasa ili tummalize ni kwamba sisi tuwe naye, tuwe karibu naye, lakini sisi wenzetu watakuwa ni makafiri wa Maka. Wenzetu watakuwa ni makafiri wa Maka. Basi kweli wakawa wako karibu, na moja katika walioko karibu na waliomsumbua sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam si makafiri wa Maka. Waliomsumbua Mtume salama ni wanafiki wa wapi? Wa Madina, ndio waliomsumbua sana. Na nadhani mwisho mwisho huko kwenye Ramadhani ya 26 kama sikosei, tunakwendea huko au nafasi itakavyopatikana, tutaona utaratibu wa wale waliojidhihirisha. Kuna bwana mmoja nilimtaja, akwa yeye anamheshimu sana Mtume, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba moja katika watu walio na nidhamu ni nani? Ni huyu bwana. Lakini siku hiyo akasikika anamtaja vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliyemsikia ni kijana mdogo tu. Yule kijana akafikisha taarifa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja eleza hapa na historia yake na kila kitu. Mtume hakukubali. Mwenyezi Mungu anamletea taarifa, wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Watu wa Madina wamebobea katika nifaq. Wewe Muhammad, nyinyi hamwezi kuwajua, sisi ndio tunafanya nini? Ndio tunawafahamu. Sasa huyu alikuwa akifanya hivyo kwamba yeye anakwenda kule anapeleka wale mabinti Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, ili wale mabinti.